Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Watazamaji wetu wa KTV TZ, tunaendelea na kipindi chetu cha Ladha za Ndoa. Unajua chochote lazima mtoto umtayarishe mapema, na kutaka kuingia katika ladha ya ndoa, mtoto mtayarishe tangu mdogo. Jinsi gani mtoto ataanza kukuna nazi, jinsi gani mtoto ataanza kumfundisha kufua, mtoto utaanza kumfundisha kupika, mtoto mpaka mtoto anafikia tayari kufikia baleghe. Akishafika baleghe, yani kishavunja ungo, kishakuwa mwari. Zamani tunapelekwa kwa watu. Pelekwa kwa watu ile sio kama labda wewe hujui, lakini ile unamuondosha pale kumpeleka kwa mtu mwingine, sababu yeye atakuwa na nidhamu zaidi na ya woga na kumheshimu yule mtu. Anakwenda pale akafundishwa. Zamani wenzenu kwa tunaikewa liwa, lile liwa kuna na jiwe fulani unasaga, kisha unalisaga, unatoka unajaza bakuli tele. Kisha wanakuja bibi kutoka jirani, nimekuja kwa mwari. Akija pale anavua nguo zake, anabakisha hafu lake, unamsugua mgongoni, unamsugua mwili, unamsugua. Sio kwamba yule kaja hajui kusugua na kumsugua hivyo. Yule kaja unafundishwa wewe jinsi gani utakapokwenda kumfanyia mumeo utakapokuja kwenda kuolewa. Yale ni mafunzo ya huko kwenye ladha za ndoa. Unafundishwa na mwenyewe unajisugua, ukitoka pale umetakata msafi, uko ndani siku 7. Hayo mambo yalikuwepo, tofauti na sasa hivi. Mtu anakuwa mwari leo, anapoa pedi huyu anaondoka zake njiani. Hatujali kule anakokwenda, kama ataweza kuhifadhi, ataweza kujitunza kwa siku ya mwanzo, tunawachia watoto wetu. Lakini hapo mtoto anakaa siku 7, anamaliza, anakosha, anarejeshwa kwao, anafundishwa, anakwenda mara ya pili, anakwenda mara ya tatu. Tayari mtoto kule anakokwenda kwa somo, kuna mambo anakuwa anafahamishwa jinsi gani kujihifadhi, jinsi gani kujistiri, jinsi gani kukoga, jinsi gani atatia tohara, jinsi gani mambo yote yanahusiana na ile hedhi anafundishwa pale. Na akitoka pale tayari mtoto kishakuwa mkubwa. Ina maana pale mkubwa mzazi wako, sasa wewe mzazi unatakiwa uwe pale makini. Sasa ndo ulezi unaanza pale. Pale anaweza akaharibika mtoto, akabeba mimba pale, akaanza mambo ya wanaume. Kwa hivyo baba na mama pale mnatakiwa muwe mchunga kwa yule mtoto. Na ndio pale hutakiwi wenzetu sisi mambo ya tena sikukuu. Pale umemaliza siku ya sikukuu kutia hina. Hina mnatia mnapokuwa vigori. Ukiwa mwari tena pale hina basi. Si ya kwenye mikono, si vikuku, si yene. Pale wewe ni basi, we pale ni mwari, ni mwari, mtoto mwari. Huna ruhusa mambo hayo. Si kujipamba, kwenda harusini, kwenda saluni, kwenda ukatoa nyusi, ukatia makonsela, yale hayatakiwi kwa mtoto mwari. Yale yana wakati wake. Unakaa kama ni kusoma pale, unafundishwa mambo ya nyumbani, kupika, kutandika vitanda, usafi wa nyumba. Pale ni wakati wa kufundishwa kwa juhudi zote. Ile ni kazi yako. Mpaka siku unapata mume, pale umepata riski, watu wamekutana, unapata mchumba, mtoto anaolewa. Siku yako ambayo unataka kuolewa ile ndo pale tena unaanza tena kutiwa hina, utafute tena mambo ya kutoa nyusi, ya kupambwa. Pale ni wakati wako ndo unafika. Leo kweli mtoto mwari ukamtilishe hina. Atapendeza, akipendeza atatakiwa, akitakiwa tena mtoto mwanamume na yule tayari atakuwa na matamanio, anakwenda mtoto anaanza kuharibika, tayari anaibeba mimba, unamlaumu ulibeba saa ngapi, ilikuwaje? Nani kamruhusu ajipambe? Nani kamruhusu ajipendezeshe? Mwanamume kweli ataacha kumtongoza? Hatamtongoza. Na mtoto mwanamke atakubali. Wanawake nakwambieni, mwalimu wetu kipofu tutadanganywa, anakwenda anamfuata. Akimfuata anaanza seksi, mapenzi, siku mbili kabeba mimba. Anabeba mimba, mnamtoa anaenda kwa mumeo, mnampeleka, hamumpi mafunzo yote, hamumuelimishi, anakwenda kule hana analolijua, hana analoliliwa, hakupata mafunzo ya ndoa, mume siku mbili kamuacha, hakipati, hakuna jipya. Wala ile ladha aliyokuwa anaitaka labda hakuipata tena, kafundishwa nani? Mnamsusa wazazi, mnakasirika. Kisa nini? Kumbe ni tatizo lenu wenyewe. Mngemzuia kufanya mambo yale, akapendeza, akaja kutamaniwa, basi ingekuwa nafikiri itakuwa ngumu kidogo. Huyo mwanamume atatoka, yule bwana yuko hivi, inakuwa hamna. Lakini sasa mwenyewe ndo unamsababisha, unampa kivutio, anavutia. Hivi kweli mwanamume ataacha kuvutiwa? Mwanamume anakula anashiba, na yule kamuona akampenda, atamchukua. Na akimchukua watakwenda kufanya starehe zao ambazo bado hajafikia kikomo chake. Ndio wengine utakuta anasikia kabakwa, sio kadhalilishwa, kaumizwa. Wamekubaliana wengine wanakuwa. Lakini sasa mzazi ya mwanangu kafanywa hivi, lakini ukimkuta mtoto miaka 15, 16, 17, 18, si mara nyingi kwa kabakwa, mara nyingi wanakuwa wale wamekubaliana. Na hasa wewe mzazi unapompendezesha ule mtoto kwenda harusini, Vile vile unamwambia leo mtoto wako, mwenzio ana shughuli, anataka kaje hapa vipande vya kuku mfanyie 200. Hivi wewe mtoto wako mwanafunzi hana kazi, shoga yake ana shughuli ya ndugu yake, wale kuku 200, hebu nakuulizeni wazazi, wanapata kwa njia gani? Na mtoto anapeleka mchango wa kuku pisi 200. We mwenyewe mzazi ukae kwa tafakari, ukafikiri, mwanangu ana kazi gani? Ni mwanafunzi, nampa kula, nampa nguo, nampa pesa za matumizi za shule, lakini leo wakati wa kumchangia mwenzake anapata pisi 200 za kumchangia mwenzio, ana shule ya ndugu yake. Hivi wewe mzazi ukae kwa tafakari, kaipata wapi ile pesa? Mumeo ndo baba yake, wewe ndo mama yake, ana mtaji gani wa kupata pisi 200 za kuku? Anapoa na mwanamume wake. Ina maana mzazi unajua. Leo kaja mwingine, ah, kweli wanawake mmekuja unichangie keki. Ndio mwenzio mchangie, mimi nitakusaidia 100, 100 tafuta mwenyewe. Akatafute wapi wazazi wenzangu? Kama hakwenda kupoa na mwanamume. Ina maana mzazi unajua na unachangia. Tuna pale pale wazazi tunachangia. Inakuwaje mtoto yule umruhusu akachangia harusi? We mwenyewe mzazi nanga inapaa kuchangia kwamba kuku 100, 200. Leo mtoto wako mwari anatoa vitu vyote, kuku 200, sare anakata, harusini unamruhusu. Vitu vile mzazi mwenzangu vinatoka wapi? Mimi naomba nikuulizeni hilo swala. Kama mtapewa namba zangu za simu mnijibu. Pesa zile mtoto mwari anazipata wapi? Hata kama ndo mtoto kashaharibika, kosa lako mzazi, usimsukumize kwa mume. Tafuta watu wamfunze. Najua utakuwa una hasira, una uchungu, lakini mwache apelekwe afundishwe. Afundishwe, kuna mambo mengi, sababu yale mambo yana kidini na kila kitu ndo kinatakiwa kijulikane pale. Mtoto ende pale ajue mume anafanywa hivi, mume anapikiwa hiki, mume anafanywa hivi, mume anaumbwa nini. Uwe mwambie mambo ya samahani. Jamani, hakuna kitu kikubwa kama kuelimisha, yani kukuza ndoa yako ama kudhibiti ndoa jamani, na jambo samahani. Na watu tunaliona kama jambo kubwa ambapo ni jambo la bure, halina faida wala halina hasara. Yaani huna hasara kulifanya, lakini kulifanya una faida kubwa. Usitaki kila wakati kwa jamani, samahani, kuomba radhi ni muhimu. Kumwambia mwenzio nisamehe, japo nimekosea. Ah, maana mimi papa kwani mimi wewe hukosei? Ah ah, yule ni mume, hutakiwi shikio halivuki kichwa, hutakiwi mume umzidi, wala hutakiwi mwanamke sauti yako iwe juu kuliko ya mume. Muombe radhi kwa upole. Kakukera mumeo, mwite ndani. Mume wangu leo kuna jambo umenikera, jambo moja mbili tatu, mwangu mimi sipendi. Sio mwambie mbele za watu, kwenye labda watu wale umekuona leo, unamsubiria ingie tu ndani, ehe, nilikuwa nakusubiri ufike. Ah ah, jamani, hayo sio malezi. Mwite ndani, mwache yale ashibe, mwite ndani, mfahamishe, mwangu umenikera moja mbili tatu. Hayo yote anataka wewe bila kufundishwa huwezi kujua. Inatakiwa umeolewa mtoto mwanamke, kaja shoga yako mosho, oh, jambo si jambo, hata umezungumza naye mlangoni, ah, hana kazi zangu, usipende kumkaribisha ndani. Na umemkaribisha ndani, kaingia mumeo tu, bibi, naomba uende, mume wangu kaja. Sio mwende mumeo na mgeni, mgeni gani? Shoga. Hivyo kaje kuzungumza na mumeo kisa shoga. Nani kakwambia? Hayo jumla ya mafundisho. Kaje mama mzazi wa mume, pia unanyanyuka, unampokea mumeo, unamfuata mumeo. Ah, mume wangu mama kaja. Kwa hivyo vipi, utakoga ama utakula kwanza? Wache nikaoge, alafu wache nikazungumze na mama, wache nije nile pale na mama naongea naye. Mnarudi mnakaa na mama yupo, mnazungumza mazungumzo pamoja. Sio mume unamwacha peke yake, unasikisa yupo mama mkwe. Yule mama mkwe kaja kutembea, yule mume ndo mwenye haki ya kila kitu. Kaja mama yako, hali kadhalika mama anakwenda kuzungumza na mume wangu. Kaja wifi yako, wifi anakwenda kuzungumza. Mume ni hakuna zaidi ya kitu chochote. Acha kila kitu, mfate mumeo, kazungumze nao ni mume. Wale watu si lolote si chochote. Mnajua kwamba mume ukifiwa na babako na mume akwambia usende, bado ana haki na hana dhambi na hana kosa. Afe ndugu yako, afe mamako mzazi. Mume akwambia usiende, nakwenda mbio, nakwenda mimi, kaa kitako, usinune, usighadhibike. Ukighadhibika kwanza pia unampatisha dhambi mzazi wako. Pale ni jumla katika jumla ya mitihani ya ndoa pia. Na ile pia zinakuja kwenye ladha za ndoa. Je, mume wangu, mke wangu atakasirika? Ah, basi mume wangu, haya basi. Thawabu. Na pale hajafanya kosa, ni haki yake. Anakwenda yeye, wewe kaa mke wangu. Hakuna tatizo. Mke wangu nimealikwa harusi, mke wangu usende harusini. Mume hana tatizo na huna haki ya kumnunia wala kukasirika. Kule ni harusini, si lolote si chochote.
Utakwenda tu ucheze ngoma urudi na huna thawabu utakayopata. Kilichopikwa utakula, kati kwako una uwezo wa kuvipika. Kaa kitako, mke wangu usende harusini, tunataka mke wangu tukae. Kaa naye pale, ndo angusha penzi hasa kwa mumeo vizuri. Kama mna safari ya kwenda ya mapenzi mnakwenda bukheri, ile ni faraja, atajua mwangu kumbe kweli mke wangu ananijali, mke wangu ananipenda. Alafu unaitafuta ladha, unanuna, alafu unasema mwe kwangu hakuna ladha. Utaipata wapi ladha? Mumeo kakukataza, unanuna. Usinune, sio kukataza basi mume wangu sio basi njoo tukalale, sio zungumza tuzungumze. Yaani kama hukukatazwa shughuli, kama hukukatazwa safari, anakwambia leo hata usiende safari yako madukani, nitakupeleka mimi kesho. Wewe mwana mwenye fahari, sawa mume wangu, kuwa na amani, kuwa na furaha, usiwe tena kanikataza, ikiwa ndo mwanzo wa ghadhabu, ikiwa ndo mwanzo wa ghamidha, ikiwa ndo mwanzo wa kesi, mwanzo wa ugomvi, kwa mwanzo wa mwelewani. Nini? Vyote vile viko juu yake, yeye ndo mtoaji ruhusa, nenda usende. Wewe pale wewe umekaa, wewe yeye akuruhusu nenda usende. Tena sio kakatazwa tena useme mimi nanuna, nimekasirika. Hayo yote yanakuja katika mafundisho, katika mambo ya singo, na kwa hayo mnafundishwa. Lazima unapokwenda kwa mume ukaishi hivi. Sio kwamba wewe ukiamua kutoka, ruhusa baibu lako, ruhusa mguu wako. Hilo hamna. Huko kwenu wakati unakuwa mdogo, kama wazazi wako thabiti kulea mtoto, huwezi kuondoka bila ruhusa wazazi wako. Sikwambii kwa mume. Lazima tuwaombe ruhusa waume, na lazima akubali. Asipokubali, ndugu yangu, kaa. Hiyo ndio kheri yako. Huwezi kujua umetoka bila idhini, umekwenda kupigwa na gari, mume unamueleza nini? Umepata ajali yote, mume unamueleza nini? Hata sema kama sijui mke wangu kaenda wapi, sijamruhusu atoke. Inakuwa lako. Kama ni matibabu hospitali, unamwambia nini? Pengine ndio chanzo cha ugomvi. Kwa hivyo tunatakiwa tuwe makini kwenye ndoa tunapokwisha kuolewa, sio tunakurupuka tu. Unatakiwa lazima mume wako, yani wewe mume kasubuhi unaamka wewe mwanzo, una kama ni kumwekea maji au kama ni mtu wa kwenda chooni, kipo choo cha kukoga, sababu mazingira yako tofauti. Unarudi mumeo kama kalala, unajua anachelewa kazini, jambo la kwanza unakifuata kidole cha gumba, unamshikashika kidole cha gumba, usiende tu ukamtikisa, huwezi kujua anaweza kuwa na pressure akafa pale pale. Unaweza ukamsababisha pressure ndio akaanza kuipata. Unamkamata kidole cha gumba hicho unamtikisa, anaamka, unamkanda mumeo, ananyanyuka. Hayo ndio mambo ya mahaba na ladha za ndoa. Sio amka amka ndio kakoge. Yule mume kama mtoto anatakiwa kuengwaengwa, anatakiwa kubembelezwa, anatakiwa kutunzwa. Ndio mume. Sio uende naye kama unavyokwenda na mtoto. Mume ni kitu kingine. Ile ni hidaya Mungu katushushia waume na wake. Wanaume ana majukumu yake kwa mke, na mke vile vile una majukumu vile vile kwa mume. Hata kama dini anasema mwanamume yeye ndo kazi yake kupika, kusafisha nyumba, wewe kazi yako kuzaa tu. Tumejiwekea mila na desturi kwamba yeye anakwenda kazini, sisi tupo tuwasaidie kupika, kwa sababu wanaweza wakapika wakatunza nyumba, lakini hiyo hiyo wewe kazi yako ya kutengeneza watoto, akwambie kila siku nataka, utamsema mwangu kila siku anataka, kila siku nimpe, kila siku, utaanza kumsema wakati inatakiwa kama yeye afanye yale na wewe kila siku uyafanye. Kwanza dhambi mtu kwenda kukaa kumsema mume wangu jana kataka, leo kataka, inakuwa ni dhambi kubwa kumsema mume. Bwana kwa sema na mwanamke hufai, au mwanamume kutoa siri za mkewe, na kwa si vizuri. Sasa kwa vile tulijulikana kwamba hatuwezi kuyamudu haya, na ndio maana tukapata hii kwamba kuwasaidia, tuwapikie, tuwafulie, wao waende wakatafute, sisi tunabaki ndani tuwafulie, tuwapikie, tuwatunze. Na ndio mume anataka kutunzwa, anaengwa engwa. Na unavyomuona mtoto wako mchanga unavyombembeleza, mara umembusu huku, umembeleza huku, na mume ndivyo anavyotakiwa afanywe. Mtu anajua sasa kwamba mume wangu leo kwa vyote ilivyokuwa nimemkwaza, basi mapema unajisema mume wangu samahani, najua hata kama yuko kazini, kwa simu mtafute. Tashauri, mume wangu najua nimekukera pala, kisamahani, sorry mume wangu, bahati mbaya ulimi umekosea na kupenda mume wangu hivi. Naye binadamu yule atakaporudi nyumbani anakuwa tayari kabadilika, yuko vingine, hatakuja kama alivyoondoka. Sio lazima usubiri umuombe mpaka aje mume wangu. Kazini mume wangu mpenzi, najua nimekukera leo, samahani, ulimi hauna mfupa, nimeteleza mume wangu, nakupenda, mimi zaidi yako hakuna, mimi nakupenda sana mume wangu. Au yani ile mume basi, hata kama alikuwa kakasirika, alikuwa kanuna, Anakuja pale mwako, yaani anakuja pale mwingine, anakuja mpya, anakuja na tabasamu nzuri, anakuja anajua kweli mume wangu, mke wangu kakiri kosa, sio mpaka ndio nishakusamehe tena, ndio bado tu mpaka sasa hivi hayajesha. Na wewe naye huna dogo. Sivyo hivyo, sivyo. Yule binadamu naye ana roho. Hata wewe anapokukera ana haki, mke wangu. Hata akaondoka, ameondoka pale, ndo mmekerana, ameondoka, abaki kazi, mke wangu. Mke wangu mpenzi, nakupenda, najua. Mke wangu nakwambia. Yaani naye anakwambia na mpaka na na ushaniudhi huko, alafu tena ndo unaniambia hivi. Haya, pale pale na wewe tayari unabadilika, penzi linarudi. Mnarudi pale wapya, mnarudi wenyewe, maisha yanaendelea. Lakini sio tena mmekerana kidogo, mnaendeleza kisasi, inakuwa tena tafarani, inakuwa tena hamuelewani kwa kosa dogo. Kipi kisichosameheka? Msameheane. Kuombana radhi si utumwa, kusameheana si utumwa. Wala mtu mwambie mtu nisamehe, kuomba radhi, samahani, si tatizo kubwa, ni jambo dogo sana, wala haikukosti kitu, wala hutumii shilingi yako, wala hutumii yani dirhamu yako, wala hutumii niseme labda, hutumii labda niseme shilingi yako ya Tanzania, wala hutumii pesa yako ya Kimarekani, wala hutumii dola yako ya Kiingereza, wala hutumii rupia, wala yani hutumii chochote pale kuomba samahani. Ni ulimi tu, ulimi tu ndio utakaotumia pale. Na ndio maana tu akasema ulimi umeponza kichwa. Ulimi huu huu unakuweka pazuri, ulimi huu huu unakuponza na unakuweka pabaya. Ulimi ukiutumia vizuri, kila mtu utaelewana naye, kila mmoja utafahamiana naye, na kila mtu atakuelewa kutumia huu ulimi wako. Na ulimi wako huu huu utakuponza kwa kila mtu, wakuone adui, wakuone mbaya, wakuone mchawi. Kutumia nini? Ulimi tu. Mtu anaweza nitakuonyesha mie, hujamuonyesha chochote akapata maafa, watu wakasema wewe, kisa nini? Ulimi. Kwa tunatakiwa pia tutumie ndimi zetu vizuri, tangu kwa waume zetu, tangu kwa wazazi wetu, kwa familia zetu, hata kwa majirani, kwa masahibu, kwa wapita njia, kwa Waislamu wenzetu, kwa binadamu wenzetu. Tunatakiwa tu ulimi tuutumie vizuri. Jamani, kwa leo tutakuwa mimi nimeishia hapa, na huu mwisho wa kipindi hichi ndio mwanzo wa kipindi kingine. Tunakuja bado hayajaisha, taratibu tutafikia tu jamani, lakini ile langu mimi ni moja tu, turudi tulikotoka. Maasalam.